Habari, kwa majina naitwa Halima Juma, ninafanya kazi na shirika la Mikono Yetu iliyopo Buswelu, nikiwa msimamizi wa miradi ya wasichana. Leo hii ningependa tuzungumzie mradi unaoitwa Msichana ni Tai ambao ulianza mwaka 2020. Msichana ni Tai una lengo la kuwawezesha wasichana waweze kujiamini ili wafikie ndoto zao. Na tumefanya kazi katika wilaya ya Ilemela, kata ya Buswelu, jijini Mwanza. Tumefanya kazi na wasichana walikuwepo nje ya shule. Mpaka sasa tuna zaidi ya wasichana 300 ambao wamenufaika na mradi wa Msichana ni Tai. Lengo kubwa la mradi ni kuwezesha wasichana waweze kujiamini ili kufikia ndoto zao. Katika mradi huu kulikuwa kuna mambo manne ambayo tunayatekeleza. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuwawezesha wasichana waweze kujiamini kupitia kitabu cha Malkia waliotawala karne ya 16 mpaka 18. Kitabu hicho kinaitwa Msichana ni Tai na Sio Kuku, ambacho kinasomwa na wasichana waliokuwepo ndani ya shule pamoja na nje ya shule. Jambo la pili, tumewafundisha wasichana afya ya uzazi. Jambo la tatu, tumewafundisha wasichana elimu ya ujasiriamali na ujuzi mbalimbali. Jambo la nne, tumewafundisha wasichana haki zao na wajibu pia. Lakini pia tumewawezesha wasichana waweze kufikia ndoto zao kwa kukaa na msichana mmoja mmoja, kumuuliza yeye ndoto yake ni nini na kuweza kumsaidia kufikia pale anapohitaji. Kama nilivyosema awali, kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, mradi huu wa Msichana ni Tai umeweza kuwanufaisha wasichana zaidi ya 300 wanaotoka kata ya Buswelu wilaya ya Ilemela. Hebu tuwasikilize wasichana hao wamenufaika vipi na mradi huu wa Msichana ni Tai.
Kwa majina naitwa Neema Nehemia Audax, naishi Buswelu, nina miaka 20. Elimu yangu nimesoma mpaka form 4.
Kwa majina naitwa Monica Makoi Michael. Nina umri wa miaka 22, nimemaliza elimu ya kidato cha 4.
Kwa majina yangu naitwa Scholastica Saranga Vedastus, nina miaka 22. Mimi ni mkazi wa Buswelu. Elimu yangu nimemaliza kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Magdalena Silvester, ni mkazi wa Buswelu, ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne. Elimu yangu mimi ni kidato cha 4.
Kwa majina yangu naitwa Besa Filipo, ni mkazi wa Buswelu, nina miaka 19, elimu yangu ni kidato cha 4.
Baada ya kumaliza shule nilikuwa tu nyumbani. Nimekaa nyumbani kwa muda kama mwaka, na baada ya kujiunga kuna vitu vingi nilijifunza ambavyo kabla sijajiunga sikuwa najua. Kwa mfano tulikuwa tunafundishwa hapo kutengeneza sabuni za miche za maji, na pia nilijifunza kushona.
Kwanza kabisa nawashukuru sana Mikono Yetu, waliweza tena kunipa fursa kama mimi, wakanipeleka kwenye mafunzo ya ushonaji Bugisi. Huko kwenye mafunzo kwa kweli nimesoma muda wa miezi 6 na nimeweza kufanikiwa kweli, na kwa sasa nipo naendelea na kazi yangu. Kwa kweli naweza inanitimizia yale mahitaji yangu binafsi madogo madogo.
Kwa hiyo tukawa tumefundisha mambo ya ujasiriamali. Tulipofundisha mambo ya ujasiriamali, mimi kama mimi nikaamua nifungue biashara yangu ya uuzaji wa dagaa. Nilipofungua biashara yangu ya uuzaji wa dagaa, nikawa nakaanga dagaa na vituma hadi mtandaoni, nasafirisha pia na uuzaji wa rejareja. Baada ya hapo ikawa imetokea tena fursa ya kwenda VETA, nikawa nimeingia VETA ambapo mpaka sasa hivi niko nasoma, ambao namaliza mwezi wa 11 mwishoni.
Kabla ya kujiunga na mradi wa Msichana ni Tai nilikuwepo tu nyumbani, sikuwa na kitu chochote cha kufanya. Na baada ya kujiunga na Msichana ni Tai, sasa hivi ni dereva, lakini pia ni mwigizaji, na pia najiamini mimi kama Msichana ni Tai.
Nikapelekwa chuo cha VETA ambacho kiko Bugisi, Shinyanga. Hapo niweza kusoma mambo ya upishi, ujasiriamali na stadi za maisha.
Kwa sasa ninashonea Ghana, yaani sio kwamba nimefungua mimi, hapana, nipo na mtu tunashirikiana. Ndio tumefungua sehemu yetu Ghana.
Ndio tunashona hapo kwa sasa hivi. Tunashona nguo za kike zote, kwa wanaume tunashona pia shati, suruali.
Nimeweza kutimiza ndoto yangu. Kuliko kipindi cha nyuma nilikuwa tu nimekaa namsaidia tu baba kufanya biashara ile ndogo ndogo. Lakini asilimia kubwa namtegemea baba. Sasa naweza kujitegemea mwenyewe. Naweza nikashona hapo, wamekuja wateja, kapata 2000, 3000 na kizi mahitaji yangu.
Mafanikio niliyopata, kwanza wameniwezesha mimi kama msichana nimeweza kujitambua. Pili, wamenifanya mimi kufikia ndoto yangu ambayo nilikuwa nategemea nifikie. Tatu, nimekuwa tofauti kati ya wasichana wengine walioko mtaani. Nne, wamenifanya mimi kama mimi kujiamini, kupambana na kuwa mbunifu katika biashara.
Kabla ya kujiunga na mradi nilikuwa sijui chochote, nilikuwa sijiamini kitu cha kwanza, nilikuwa sijui kuendesha gari, nilikuwa sijui kufanya biashara kwa njia ya kidigitali. Lakini baada ya kujiunga vitu vyote hivyo nimevifahamu. Nimejua kuendesha gari, nimejua kufanya biashara kwa njia ya kidigitali, nimeweza kujiamini hivyo.
Mapishi niliyopata na kujifunza, nilijifunza kutengeneza sambusa, nilijifunza kutengeneza keki, nilijifunza kutengeneza pizza, meat pie, croissant na vyakula vya nchi za nje.
Hali ya maisha kwa sasa kidogo imebadilika, kwa sababu kabla nilikuwa hata siwezi kupata hela, lakini kwa sasa hivi kwa kazi tunaoifanya kidogo, sio kwamba naweza kutimiza yote, lakini kidogo inanisaidia.
Ndoto yangu kubwa ni kuwa mwana designer wa mitindo mbalimbali.
Natamani nije niwe mfanyabiashara mzuri mkubwa, ambayo mimi kama mimi nitakuwa labda mpishi mzuri. Natamani nije nijiajiri mimi kama mimi, niwe na hoteli yangu au nifungue biashara yangu nzuri ambayo itakuwa inaniingizia kipato.
Tunaoendesha magari, baadhi ya watu wanatudharau sana. Kwa hiyo nilipenda tu wale watu ambao wanatudharau wakae na watambue kwamba msichana ni tai sio kuku, na sisi wanawake tunaweza pia. Hivyo watu support kwa namna moja ama nyingine.
Ndoto yangu na malengo yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa maarufu na niwe mpishi kubwa.